Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe popote pale ulipo. Kama ni mara yako ya kwanza, na kusii uweze kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza tunapokuwa tunatoa haya masomo. Karibuni katika siku ya leo, nimependa tujifunze somo moja linalosema, je, siku sahihi ya ibada ni ipi? Maana hapa ukimkuta mlokole na msabato vita yake ni kubwa, utatamani Paulo ainuke atatue huu mgogoro. Hawa wanasema ni Jumamosi, hawa wanasema ni Jumapili, hawa wanasema hatuko chini ya sheria, hawa wanasema Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, ila hata nukta moja ya Torati haitatanguka. Lakini ningependa tuangalie nini maana ibada. Kiufupi, ibada ni hali ya kiumbe kuonyesha utii na heshima kwa muumba wake. Sasa katika Agano la Kale, Mungu alichagua siku moja katikati ya zile siku saba. Hiyo siku ilikuwa ni special, ambapo wanadamu walikuwa wakimfanyia Bwana ibada, na hiyo siku ilikuwa ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi. Hilo halina shaka, nadhani wote tunakubaliana. Sasa tunakuja katika Agano Jipya, hapa ndipo tunapata mkanganyiko. Wengine wanasema hapana, ibada inatakiwa ifanywe Jumamosi tu. Wengine wanasema hapana, ibada inatakiwa ifanywe Jumapili tu. Sasa tuanze kusoma Biblia. Tunasoma kitabu cha Yohana sura 4 na ule mstari wa tanzia 20. Biblia inasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia mama, mnaabudu kule Yerusalemu na katika milima, lakini saa ipo tena yaja ambayo watu watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana yake wana wa Israeli walikuwa wanajua Mungu anapatikana kule Yerusalemu, na ni sahihi kabisa kwamba Mungu alikuwa anakaa pale. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 25, Mungu anamwambia Musa, wanitengenezee patakatifu ili niweze kukaa ndani yao. Maana yake pale Mungu alikuwa anakaa katika ile hekalu. Kwa hiyo watu walikuwa wakienda pale kumfanyia Bwana ibada, walikuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana kama ni wanandoa wanaweza wakawa waligombana huku ndani chumbani, ila wakifika pale katika ile hekalu wanajua hapa kuna utukufu wa Mungu, ule ugomvi wao unaisha. Mtu unaweza ukamkanyaga nje, ukamkanyaga mguu bahati mbaya akakupiga, ila walikuwa akifika pale hekaluni, mtu akimkanyaga mguu mwenzake alikuwa amrudishii, kwa sababu anaamini hapa Mungu yupo, ila wakitoka ugomvi unaendelea. Kwa hiyo walikuwa wafanyi ibada katika roho na kweli. Ndipo Yesu anawaambia saa ipo tena anakuja, hamtamwabudu Baba kule Yerusalemu wala huko milimani, bali mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa katika Agano Jipya hii ibada inafanyika muda wowote, saa yoyote, siku yoyote, ukiwa mahali popote, kwamba wewe ni lazima uonyeshe heshima na utii kwa Mungu aliyekuumba, kwa sababu mwanzo Mungu alikuwa anakaa pale katika lile hekalu, lakini sasa hivi Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu. Tuangalie maandiko matakatifu, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Kwa hiyo mimi na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo alichokifanya Yesu, anahamisha ile ibada kutoka katika yale majengo, anaingiza ibada katika moyo wako, katika roho yako. Maana yake muda wowote unakuwa una ule uwepo wa Mungu. Sasa kama Mungu anakaa ndani yako, utasema Jumatatu ndio siku ya ibada? Hapana. Manake muda wowote hata ukiwa chumbani hauwezi kufanya dhambi kwa sababu una ile hofu ya Mungu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Tuongeze pia kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo ya kupasa uutoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai takatifu mbele za Mungu, maana hiyo ndiyo ibada. Kwa hiyo mwili wako utoe dhabihu. Wewe binti, unapokwenda dukani unanunua kasketi kafupi, maana yake hapo umfanyii ibada Mungu, unamfanyia ibada Ibilisi. Wewe kaka, unaponyoa denge mwili wako, maana yake haumfanyii ibada Mungu, unamfanyia ibada joka. Unapochora matatuu, unapofanya mambo maovu, unaharibu mwili wako, maana yake hapo haumfanyii ibada Mungu, unamfanyia ibada joka. Kwa hiyo katika Agano Jipya siku zote hakupasa wewe ufanye ibada, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Labda utakapomwasi Mungu ndipo Mungu atakuacha, au utakapomaliza mwendo. Lakini kama bado tuko hai, yatupasa siku zote tumfanyie Mungu ibada kila saa, kila wakati. Manake ibada ilishatoka katika majengo, inakuja katika roho na kweli. Basi ukiwa na swali lolote unaweza ukauliza kwenye komenti, na Mungu wa mbinguni akubariki.